Kimsingi sisi kama TLS, moja ya wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunasaidia wananchi kwa namna bora ya kupata au kufikiwa na huduma za kisheria. Kuna huduma za kisheria kwa kulipa ambao unamuona wakili, lakini vile vile kuna wananchi ambao hawana uwezo wa kulipa au hawana uwezo wa kuafford huduma za uwakili. Kwa hiyo TLS tunashirikiana na wadau wote, na serikali ni mmoja ya mdau wetu mkubwa, kwa sababu serikali tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu. Ni kwamba kwa sababu tu sasa tuko active sana, tumezungumza na wizara kuona namna bora ya kushirikiana, na kupitia ushirikiano huo basi ile huduma yetu iweze kuwafikia, utaalamu wetu uwafikie, lakini na serikali au na wengine wadau wengine kama Mama Samia Legal Aid, Legal Aid Centers na watu wengine wanaotoa huduma za msaada wa kisheria waone namna gani sasa wataweza kuwezesha ili mawakili waweze kuwepo hizo sehemu. Ila TLS tuko tayari kushirikiana na serikali na wadau wote kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inawafikia wananchi.
Kwa majina ninaitwa Agnes Mkawe, ni wakili wa serikali mwandamizi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Wizara ya Katiba na Sheria kama wizara ya kisekta, hasa hususani sekta ya sheria, pamoja na mambo mengine, inatekeleza kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria. Kampeni hii ni kampeni gani? Ni kampeni inayotoa huduma ya msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya 2017. Kwenye kampeni hii ya Mama Samia ya msaada wa kisheria tunatoa huduma kwenye masuala ya ardhi, kwenye masuala ya ndoa, masuala ya mirathi, ukatili wa kijinsia, ardhi pamoja na ajira. Katika kampeni hii, kampeni yetu hii ilianza mwaka 2023 na mpaka sasa tumetekeleza kampeni hii kwenye mikoa 7 ikiwemo mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Singida, mkoa wa Ruvuma na Njombe. Kwenye kampeni hii huduma ambazo zinatolewa ni ushauri wa kisheria, elimu ya kisheria, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala pamoja na uwakilishi mahakamani. Katika mikoa ambayo nimeitaja, ambayo kampeni hii mpaka sasa imetekelezwa, tumeshawafikia wananchi 493,638. Katika kampeni hii mwendelezo wake ni kwamba wananchi wote wanaaswa kufika kwenye maeneo husika ambao sasa tunatarajia kwenda. Kwa sasa kwa wiki 2 zijazo tunatarajia kwenda kutoa huduma hii kwenye mikoa 4. Mikoa hiyo ni Morogoro, Songwe, Iringa pamoja na mkoa wa Mara.
Mimi naitwa Jasmine Richard Shemweta. Nimekuja hapa kwa ajili ya kudai haki zangu binafsi. Mimi nimetelekezwa na mume wangu nikiwa na watoto watatu. Alafu hapo hapo nimehangaika na pambana na watoto wangu, bado ananichukulia sheria ya kunipeleka mimi mahakamani kunishtaki. Kilichotokea ni kwamba nina banda nimejenga liuzwe tugawane mimi na yeye. Wakati tunaingia kwenye mahusiano sikuwa na nyumba, ila nilikuja kabla ya kwake nilikuwa tayari nishanunua kiwanja kabla hatujafunga ndoa mimi kama mimi. Kwa hiyo nilivyokuja kufunga ndoa, baada ya kuona maisha yananishinda, nikaamua mimi, yeye anaondoka hajali familia, mimi nikaamua kujikita na familia yangu kufanya biashara, ndio nikaweka kile kibanda. Nimeweka kile kibanda kwa msaada wa ndugu zangu. Nimepewa ushauri mzuri, nitaufuata na ninadhani utanisaidia. Mimi cha kumwambia Mama Samia, yeye azidi kutuangalia, haswa sisi wanawake ambao tunanyanyasika kwenye familia.
Kwa jina naitwa Deus Kato Protas Kawa Bunyomyo. Nimefika hapa kwenye hii department ya Mama Samia Aid kuwasilisha shauri langu ambalo lina muda mrefu na limesumbua familia. Jambo hili limetusumbua kwa muda mrefu, na leo nimefika hapa kuwaona wahusika kwenye hii idara. Nimeonana na mkurugenzi, nimeonana na kiongozi mkuu ambaye alikuwa ni mgeni wa heshima leo, na ameahidi kwamba atalishughulikia. Nimeongea na wanasheria, wamenipokea vizuri, wamechukua data zote, wamechukua nyaraka zote, watawasiliana na mamlaka za kiserikali kule Kagera kuweza kupata jibu la sintofahamu. Kwa kweli nashukuru sana. Ningeomba hili swala liendelee na lipanuliwe wigo.
Nimwombe Mheshimiwa Rais aongeze nguvu katika idara, ili najua ni wengi sana wanaofikiwa kama mimi. Mimi sio kwamba ni mzembe, lakini najaribu kuavoid hiyo consequence ambayo inaweza ika happen. Kwa hiyo ningeomba panue wigo ili wanakondoa waweze kuwa salama. Nawashukuru sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.